Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimekuja Kinondoni ambapo nimekuja kumtafuta mwamba wa mida yote Mzalamu, Konki Master anaitwa Dotto Magari, niweze kuzungumza naye mawili matatu ya kimjini. Unajua Dotto ana mambo mengi sana, na kama umfahamu Dotto Magari kana mimi basi uweze kumfahamu kwa undani kabisa. Nyuma ya kamera anaitwa Rafael Master. Kama nilivyokuambia kwamba nipo na Dotto Magari, mmoja kati ya watu mashuhuri sana kwenye taifa la Tanzania, na umaarufu wake bana unazidi kuchanua kwa sababu Wakenya sasa hivi nao wanazungumza. Umeona mjomba anazungumziwa mpaka Kenya.
Balaa kabisa. Si unajua mganga Mungu mitishamba imani. Watu wanaambia oh, babu unazeeka, lakini ndo nazidi kuzeeka, nazidi kuwa juu zaidi. Ujue bwana Mungu ana akili sana. Anaweza kukupa riziki ujana ikakuletea shida. Sasa mimi ujue nimekuja kupewa riziki uzeeni. Kwa hiyo naenda nayo vizuri sana. Sina haraka tena.
Nilipoingia nimeogopa kidogo muonekano, nikaona kama mtu fulani yuko kwenye ofisi kubwa.
Kawaida. Labda nikwambie watu ujue waoga sana na haya maisha. Waoga sana. Kwa hiyo mimi nakuwa kama mifano, wasiyaogope maisha. Sawa, washazoea kuwaona watu fudenke. Kumbe hivi vitu ni vya kawaida tu. Huyu mdogo wangu mmoja anashona suti kali sana yuko Magomeni. Mdogo tu mwenye miaka 26, 27. Ndo kaka yake ananivesha hivi. Kwa hiyo watu roho zinawauma. Unajua kila watu wako wengi sana. Wewe ukilinga kuna wenzio wanatuhitaji. Ndio hivyo hivyo.
Na mpinzani wako wakati umeingia nimesikia Musa Issa Tambua anakuambia bana suti kama umepachika kwenye mti.
Ah, huyo mjui bwana maneno yake. Vitu hivi anajiangalia, lazima aogope kuvivaa uzito. Unaweza ukavivaa mali zikayayuka ghafla, ukajikuta mali kesho uzioni. Kwani huyu apende kuvaa? Kuna vitu vinamfanya asivae. We vipi? Nitafute kwa siku nyingine hivyo vitu nikueleze. Hakuna mtu asiyopenda kuvaa. Wewe uone hata yule anaokaa barabarani ukimnyanyua, ukimkogesha, ukimvalisha kabadilika. Anakwambia good. Sasa kwa nini wasipende kuvaa mwenye kujielewa? Kuna vitu vinamzuia, siri za ndani. Kuna mtu asiyopenda kuvaa wewe bro.
Hivi Dotto, mtu akikwambia kifupi, hebu yaelezee maisha yako.
Maisha yangu nitaelezea vipi? Ashajieleza. Si hivi maisha ashajieleza bwana. Kama usimdharau mtu basi. Alotangulia si kufika. Wa mwisho ndo anafikaga. Basi tayari ashajieleza.
Una watoto wangapi na umeoa?
Watoto wangu watatu. Watoto wangu watatu. Kwani nisioe umri huu bwana? Nina familia, nina mke, nimeoa.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho ushai kufanya ambacho kilimkela sana mkeo?
Ah, hivyo vitu vya kijinga. Maswali gani unaniuliza bwana hayo? Maswali yauliza watoto wadogo huko form 1. Bwana, unajua nyinyi wana habari bwana, wewe nakuheshimu, ujue mjanja mwenzangu. Kwa nini unauliza vitu hivyo bwana? Ah, vitu vya kijinga hivyo.
Nataka kukimbia na mama watoto, ndio maana nimekuuliza.
Nani bwana akimbiwe, unatafuta maneno tu, sio sija kukimbiwa na maisha yangu yako vile vile. Sasa mimi nina nini mpaka nikimbiwe? Ukiona mtu kakimbiwa ujue tayari hana kitu. Mimi maisha yangu yale yale, matembele, ugali, dagaa, nyanya chungu, sana kimbiwaje? Ukibadilisha maisha nyumbani ndio pale unavoleta tatizo.
Na nimekuuliza swali la kuyaelezea maisha yako kwa sababu umekuwa ni mtu wa kuyaelezea sana maisha ya watu wengine.
Nani namuelezea? Ngoja nikakae kwenye kiti cha ofisi vizuri. Kuna mtu, ngoja nikwambie, duniani umuelezee mtu maisha, yeye ndo anajieleza. Unamuelezaje mtu maisha yake? Yeye ndo anajieleza maisha yake. Mimi siwezi kumuelezea maisha ya mtu hata siku moja. Yule mwenyewe binadamu ndo anajielezea maisha yake. Mimi yangu nimueleze wakati yangu yenyewe siwezi kuyaeleza, ni marefu zaidi kushinda yake. Mimi nimetokea maisha ya tabu, maisha ya mtaani. Ndio maana unaniona jeuri kwenye mitandao kwa sababu wote hawaniwezi hao, wamekuja juzi tu. Sema ndo watu wa kujipendekeza pendekeza kwa watu ndo hivyo.
Mbona unaonekana kama unatupa jiwe gizani?
Labda nikwambie sisi ndo wenyewe, sawa bwana, sisi ndo malume wenyewe hapa downtown. Veterani. Hao wengine wamekuja juzi. Sema ni wao ni watu wa kujipendekeza pendekeza. Sisi hatunaga maisha hayo. Kama uoni uoni, kama utaona utaona. Nani anafaa, nani ana juhudi. Basi.
Tumeona baadhi ya watu wakionyesha mijengo yao na maisha makubwa ambayo wanayo, lakini hatujakusikia Dotto.
Ngoja nikwambie, maisha hayataki mashindano, maisha kama gwaride. Sawa. Wewe ukionyesha mjengo, mwenzio kesho anaonyesha gari. Sawa. Wewe ukionyesha gari, mwenzio kesho anaonyesha biashara yake. Kwa hiyo vitu ndio vilivyo kwenye dunia. Wangapi walishaonyesha mijengo? Ah, so wamekuja juzi tu form 1. Hao wanaonekana form 1 kwenye magorofa yao, gorofa moja, gorofa mbili. Wanaonekana ma form 1. Kuna watu walikuwepo walishindana zama hizo. Sasa uone hata watu sasa hivi hawashtuki. Vitu vilikuwa vya kawaida bro. Zamani, zama zile sisi tunasoma tunavuka barabara, ndio watu wanashtuka wana hivyo. Sasa hivi utamwambia mtu mjengo bwana. Unaweza ukasema nyumba yako kumbe ndio inaokuzika. Ikimalizika ndio mauti wako. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye dunia. Watu havishtui moyo. Sisi tunatakia kila la heri, tunafurahi. Wanaonyesha juhudi kwa watu. Si kwetu sisi, si maveterani wewe. Mimi nikia suala nalala naamka unaniambia nyumba. Ushakuniona nimelala nje mimi. Mpaka uniambie mwenzio kajenga.
Wewe una akili kweli mwanahabari?
Na kati ya Mwijaku na Baba Levo nani mshikaji wako sana ambaye mnaweza?
Samahani bwana, sina rafiki. Mbona unawataja watu ambao hatupo nao hapa rafiki yangu bwana? Mimi sina rafiki. Mimi kama unavyoniona rafiki ofisini kwangu. Si unaniona hapa ofisini kwangu nimekaa. Natega na asubiri watu sio kwa sina hadi nao. Nikimuona naona kaka kaja kununua kumbe kapita njia. Narudi tena ofisini nakaa, maisha yanaenda. Kwa nini ni fake maisha? Marafiki zao wako huko bwana, wanajulika. Mimi nina rafiki, rafiki yangu. Mimi rafiki elimu yangu ndio rafiki.
Na elimu yako ikoje?
Si una wewe una maana wewe hujui elimu yangu?
Mara nyingi naona unawasalimia wasomi hai.
Na wakubali. Wasomi si tunafaa tunapendeza, tunakuwa tunaamka mapema, wanatupa ajira, wanatutuma. Sasa siwezi kuwajoki bwana.
Yaani kama unawajoki.
Wasomi mimi nawakubali siku zote. Wao tu baadhi. Lakini wenye elimu kama mimi mbona wana like? Tunakukubali sana brother, unatu inspire. Washamba wasioelewa.
Umesemaje ile neno la kizungu?
Unatu inspire.
Umesemaje?
Unatu inspire.
Ndio maana yake nini?
Hasa wasomi wa FM wananikubali vipi? Na USDM. Wa FM hapa mjini Posta na USDM wananikubali. Yaani sipofanya vituko wananiambia brother, hemu hatujaona kitu mitandaoni bwana. Hatujaamka.
USDM ni wapi?
USDM chuo kimoja ndio Dodoma cha USDM Dodoma.
Ndivyo kinavyoitwa. Au UDSM.
USDM ndio kinachokiko Dodoma hicho.
Hatari sana. Na bwana Dotto Magari ni mmoja kati ya watu wenye nguvu sana.
Oya kachoka mwenyewe anahema.
Hizi
Oya wanahabari wenzenu mnamwona anahema mwenyewe.
tumekutana na chuma. Mtu mbadi kabisa Dotto Magari.
Ngoja nikwambie kwenye maisha, unajua watu wengi wanapenda kufake life. Ndio maana mimi
Sogea kwa hapa.
unaniona na marafiki wengi sana wananikubali, hasa wasomi. Mimi unajua wasomi wananikubali sana kwa sababu nawanyoshea. Si unanielewa? Nawanyoshea. Zamani wasomi ilikuwa ikifika saa 12 tu saa 11 unawakuta kwenye mabaya ya Tufudenke huko. Wamevimba mikwala mingi, lakini sasa hivi wameacha hiyo tabia. Utakuta mtu kavaa kipensi kavimba, kisa mshahara wake milioni na 500,000. Ofisini una shughuli gani? Tuyaache tu, wasomi tupendane, tuheshimiane, basi hilo tu.
Mzalamu Dotto Magari. Watu wanasema kwa nini azeeki?
Ngoja sio kama sizeeki. Mimi niko laili life, nakula matembele, nakula miogo asubuhi, nakula kisamfu, maharage mengi, nipate kiungulia, gesi, maisha yanaenda. Mimi sijwenti maisha. Ndio maana unaona kila siku nipo. Umri wangu unajua ni mkubwa sana. Kwa mtu mwingine umri huu hawezi kuuendesha. Sasa hizi ndo anaamka. Miguu inamuuma, mara kichwa. Lakini mimi bado nasema nayo. Yaani bado, yani hapa unaweza ukasema Dotto ana 33, 34, 35 au 36. Kumbe niko mbali zaidi ya hiyo. Lakini Mungu tu afya. Unajua labda nikwambie watu wanasema go na birthday tarehe 20 ngapi? Birthday kuamka kwako. Ile afya uliyoamka nayo asubuhi ndio birthday wewe. Hivi usingeamka ungesemaje? Ndio maana kila siku nawarekebisha wasomi. Birthday kila siku ukiamka kwako ni birthday. Mungu kakuamsha afya njema, birthday tayari furahia. Wewe ulivyoamka kuna mwenzio hajaamka pale. Na si kama hajaamka labda anaongea, haongei moja kwa moja. Kapitiwa na malaika wema. Sasa kwa nini wewe useme eti birthday tarehe 20 ngapi? Watu wanakoseaga. Sema ndo kwa sababu mtu binadamu, mwache afurahi anachokisikia moyoni mwake. Lakini kwa mimi umri wangu Mzalamu, unisikia hata siku moja kusema eti leo birthday yangu. Mimi kila nikiamka nikitoka tu mlangoni kwangu pale nikimuona mwanga wa macho, tayari namshukuru Mungu birthday kanipa.
Inaonekana kwamba Dotto Magari ni mmoja kati ya watu ambaye anafuata njia za hayati Magufuli. Yaani we Yanga na Simba. Na ndio maana jezi yako Yanga na Simba. Nataka utuambie kati ya vilabu hivyo inapokuwa imefungwa timu moja wewe unakuwa upande gani?
Ngoja nikwambie, unaona hata wa viongozi hao wa maklabu watu Fudenki hao, lazima wawe wanapenda timu yoyote mojawapo pale. Kwa hiyo hizi timu itakutaumiza sana watu kichwa. Ndio maana unaona mimi sina timu. Mimi niko kote kote. Atonipa riziki nitamshabikia, asiponipa naachana naye. Hizi timu ni kubwa sana, tumezaliwa tumezikuta. Na hizi timu sio za vijana, hii timu za wazee. Kuna wazee na wazee na mababu zetu waliishi kwa sababu hizi timu, waliendesha maisha yao kupitia hizi timu. Kwa hiyo hizi timu sio za kuchezea watu tu wajuagi. Simba na Yanga sio timu za kuchezea kabisa. Unaona, narudia tena, unaona wenye vilabu vikubwa, sijui ma TFF, sijui ma FIFA, watu wakubwa wale. Na wao ndo kila kitu kwenye mpira. Wale ndo wanasema acha leo usicheze, leo ufungiwe. Lazima kuna timu moja hapo wanaipenda katika hizo timu mbili. Kwa hiyo lazima mpira uwe mkubwa, uwe mkali, uwe unatisha. Wewe huoni timu zikisema leo Simba na Yanga zinacheza dunia nzima inatikisika.
Hata wale wasimamizi wenyewe wa vilabu vikubwa wanachanganyikiwa, sasa hapa tumpe nani? Kila mtu yani lazima, huwezi kuwa kiongozi ukawa huna timu. Lazima hata ukisema mbele ya kadamnasi ya watu, jumuiya ya watu, mi sina timu ni kiongozi, uongo. Hakuna mtu asiokuwa na mila yake. Lazima uwe na, hata yule anaofukuza watu, sio TFF anaofungia watu, lazima awe na timu. Binadamu yule.
Ukisema yule ni nani?
Sijui watu fudenke, mimi najua mambo ya mpira. Mimi nataja tu vilabu. Yaani nakuelimisheni tu. Hata kama klabu kipo cha timu yoyote au kinasimamia timu, klabu kimoja kinasimamia timu zote, yeye ndo mahakama wa timu, lazima naye kuna timu anaipenda. Ndio ilivyo. Ndio maana Simba na Yanga ni timu kubwa sana, siweza kuchezea.
Tumeona kauli ya Haji Manara kucomment kuhusiana na dabi, kuahirishwa na kusema Yanga watacheza tena na kumtaka rais wa Yanga kwamba
Hebu ngoja nikwambie, mimi si mtu wa mpira, unanichanganya.
Haji Manara Sunday ni rafiki yako, na urafiki wenu unaunganishwa na nini haswa?
Yule ni mtu wa mjini, mzawa. Manara ni mzawa. Manara boniaia, Manara kazunguka maisha mtaani yote. Na ndio maana unamuona mpaka leo yupo mkongwe. Kwa hiyo lazima tujuane wakongwe. Manara alikuwa anatoka bondeni Jangwani anakuja Kinondoni kwa mguu. Anakuja na Nasifu, anakuja hapa Muislimu kuchezesha mechi. Manara akachezesha sana mechi Muislimu. Si unanielewa? Zamani maisha tulikuwa tunaishi kimatabaka, Jangwani na Kinondoni. Na shule zilikuwa zinatisha za sekondari, shule moja ilikuwa inaitwa Tambaza. Na Kinondoni Muislimu ndio shule zilikuwa zinatisha zilizokuwepo mbili sekondari ulimwengu mzima, Tambaza na Muislimu. Kwa hiyo jua hivyo vitu ndio tunatukutanisha watoto wa mjini. Kwa hiyo Manara ni mzawa. Ndio maana unamuona mzee vitu vyote anabisha duniani, yuko mbele, arudi nyuma. Kwa sababu anaijua dunia na alishaongoza watu kwenye maisha mtaani. Hivyo ndio vitu vya kuniuliza. Unaniuliza mambo ya mpira, sijui TFF, sijui lifanyeje, mimi najulia wapi hayo mambo? Wewe unioni mimi hata kwa uwanja, wewe ushakuniona uwanjani mimi? Ushakuniona uwanjani nafuata mpira?
Sasa kwa uje si mzao.
Sawa mzawa, nakuja sana. Timu zote mimi nazipenda. Kwa hiyo itakuwa sielewi pale. Yanga naipenda, Simba naipenda. Na zote timu za mishahara zinatoa hela. Nikifika kwa Engineer Hersi nachukua, nikifika huku Simba nachukua. Sasa kwa ndo mimi siendagi mpirani. Nakaaga tu naangalia kwenye TV.
Kipindi hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakumbuka ni iftari gani ambayo umealikwa ili kufurahisha zaidi?
Acha kuniuliza maswali ya kijinga. Iftari nzuri ya nyumbani kwangu, mshamba. Maisha mazuri ya kwako. Maisha mazuri unataja kwa mtu na mimi mtoto mdogo, nitakupiga sasa. Nitakupiga sasa hivi mwanahabari. Nitakupiga na kushika kidole cha shahada. Mimi mtu mzima usiulize maswali ya kipumbavu wewe. Iftari nzuri nyumbani kwangu, hata nikila miogo, nikila ndimu, mbilimbi. Ukauliza wajinga wajinga unawataja wanaojenga magorofa, wanaosifia watu. Wewe unamsifia mtu hadi kwenye chakula, si una matatizo ya akili. Wewe unaona mtu anauliza maswali ya kijinga nikakujibu nini wewe? Mimi na akili. Knowledge people, some people day cockroach nayo hapa.
Isa Dotto Magari.
Acha bwana, eti unauliza futari nzuri kwa nani? Futari nzuri nyumbani kwangu, hata nikila miogo, ndimu, nikila pilipili ya nyumbani kwangu. Mimi umri huu miaka 45 uniambie eti nimsifie mtu chakula chake kizuri.
Unafunga? Unafunga?
Mungu, Mwenyezi Mungu nisamehe. Ningekuwa sehemu za Ramadhani ninaswaumu huyu. Huyu. Saizi tuko katika majumba ya serikali.
Na swali langu la mwisho, na tunaona nani, tumemwona Nai Official na Gigi. Nai aliulizwa swali moja kuhusiana na Pacome Zouzoua.
Eh bwana, unaona ipeni nitakutoboa jicho.
Wewe tena.
Sitaki usinigombanishe na watu. Mimi mtu mzima, kwanza mimi siko huko. Mimi section zangu kwanza watu watashangaa tofauti nikiongelea vitu kama hivyo. Jamani, huyu mwenye habari anataka nini huyu mwanahabari jamani huyu? Mnaona? Nyie kina Roja mchoe kulalamika Dotto afungiwe. We Roja we, mashikio kama swala. We Roja unaojifanya media zote zako.
Swali langu la mwisho kabisa kwako, nataka nijue, na inawezekana ikawa funzo kwa vijana wengine. Mimi nakuona kwenye mikutano mikubwa mikubwa ya vyama, lakini pia nakuona kwenye makongamano mbalimbali, lakini pia nakuona kwenye makampuni mbalimbali wakuwa nakupa ubalozi. Nini haswa kinakuunganisha? Connection yako hasa ni nini?
Ngoja nikwambie, mimi lazima watu wanikubali. Mimi ni mwanaharakati wa ukweli. Sawa, niliojitolea. Unajua baba nikwambie kwenye hizi harakati mimi ndio mwanzilishi kwa vijana wote. Sawa. Kwa hiyo mimi lazima niitwe ni balozi sasa hivi wa chama. Unajua hapa jua unaongea na balozi wa taasisi. Mikutano yote lazima niitwe kama balozi. Ndivyo tu, labda usiogope, ni mtu wa kawaida tu. Yaani katika kitengo kile nilichopewa kwenye chama, yani kama vile ni harusu magari ya chama, yale mabasi ya CCM yakiwa yanakuja. Ingieni, ingieni, mimi na hesabu ndio kitengo changu. Sasa usishtuke. Ndio vile ninavyopiga kelele nahamasisha. Nikiambiwa chama leo tuko Dodoma, basi nahamasisha, jamani leo wanachama wenzangu tuko Dodoma.
Hivyo. Kwa kitengo changu ni cha kawaida. Siku unaweza kunikuta getini, bwana funga geti nafunga, siku unaweza kunikuta na yaruhusu mabasi paka yaishe. Kwa hiyo ndio kitengo changu kwenye chama.
Na siku ile ambayo mama alikuwa Kizimkazi akiwa anatangaza mbele akataja kijana wangu yule mwenye manywele manywele na hapa ipo, ulijisikiaje?
Mwanangu, nasema mwanangu, nijisikia faraja kubwa. Usifanye mchezo kutajwa na rais wewe. Mungu wa pili yule, wa kwanza Mungu wa pili rais. Vitu vikubwa vile. Nimeheshimishwa. Watu wote ndio maana sasa hivi wanajua kweli Doto alikuwa anasema duniani hakuna sofa, kweli tumeamini wema akiba. Ukihitajika utaitwa, ndo pale nimeitwa. Nimeheshimishwa. Hii yule komando amiri jeshi mkuu wa mwisho duniani. Kuna watu wana elimu na madigirii hawajawahi kutambuliwa. Kwa hiyo lazima nifurahi. Nimeonekana mwanaharakati wa ukweli. Mama jaba hajanitambua si kwa sifa zangu, kaniona mwanangu mwanaharakati. Kila siku anaisifia Kizimkazi, anahitaji niache apewe ubalozi. Basi kwa hiyo aliniita kama balozi pale wa chama.
Unaweza vipi kumuelezea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan?
Mama kaupiga mwingi, kafanya vitu vingi, vijana tumepata ajira wote, mahospitali yanajengwa, vitu vingi vimeletwa ambavyo vilikuwa havipo. Yaani mama kajitahidi sana na ataendelea kujitahidi sana kuweka nchi yake imara, wananchi wake wa enjoy, wa relax, wao wanaishi kama Dubai, maisha mengine ya Ulaya. Hivyo majengo yanajengwa, viwanda vinajengwa, wawekezaji wamerudi wote. Sasa mama tena jamani afanye nini? Kumbuka watu walikuwa wapo lakini wote wamerudi sasa hivi wawekezaji. Mji mwaya mwaya, kila sasa hivi ukipita watu wako juu tu. Mistimu ya wanajenga tu, wameninginia juu wanajenga tu kama popo kwenye magorofa. Mashine zinafanya kazi, maviwanda yanajengwa, mabarabara, mahospitali, mashule, maji. Vijijini kote huko sasa hivi pamebadilika kama Dar es Salaam. Nenda Tanga, juzi alikuwa Tanga mheshimiwa. Kama Dar es Salaam sasa hivi. Mikoa yote kama Dar es Salaam. Treni za umeme. Sasa hivi Dodoma mtu unaenda dakika 2, mtu unamwambia pika chai ya rangi, dakika 2 unaiwahi Dodoma. Mambo yalikuwa hamna. Kwa hiyo vitu ni vingi mama kafanya. Mama apewe mitano yake, tuzidi kumheshimu, tuzidi kumwombea dua rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan awe na maisha marefu. Mbali hapo bado tuna Dr. Hussein Mwinyi wa Zanzibar, naye tumuombe dua. Zanzibar imekuwa kama vile Marekani, mambo mwaya mwaya. Sasa hivi ukitaka kuvusha gari dakika moja tu, unanunua gari Zanzibar unalileta hapa sekunde tu. Maisha yameendelea. Sasa hivi anaitwa Dr. Hussein Mwinyi magorofa. Zanzibar yote magorofa, lami tupu, watu wametaradadi, maisha mazuri. Wasomi hai.
Nikasema swali langu la mwisho, hivi kwa nini mara nyingi Issa Tambu anasema kwamba yeye ndio kakutoa, yaani bila yeye sijui ungekuwa wapi?
Bwana, mimi sibishani na mtu ambaye anaishi na majini. Sawa, mtu akiishi na majini huwezi kushindana naye.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.